Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi tu 8 28 mpaka teremke hapo chini.
Read for us Romans 8, 28 downwards.
Mungu anafanya kazi na wampendao.
God works with those who love him.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Alituita kwa kusudi lake lipi?
He called us to his purpose, which is it?
Ili atuokoe na dhambi, tuwe na maisha ya amani chini ya jua, ajitukuze maishani mwetu, tuwe na kufanikiwa tunapomtii yeye na kumtumikia kwa moyo mweupe.
That he may save us from sin. We have a life of peace under the sun and glorify himself in our life. That you have the prosperity whenever we obey him and serve him uprightly in heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona hajidhihirishi ni kwa sababu hujapenda.
When you see he doesn't manifest himself, it's because you've not loved.
Hujapenda.
You've not loved.
Anakuagiza na kukuagiza, lakini waona ni kama utaenda hasara.
He's commanding you, but you feel you lose.
Kuna utumishi anaokuagiza, lakini unashaka na pendo la Mungu.
There's a servitude is commanding you, but you are doubting the love of God.
Unashaka na pendo la Mungu.
You are doubting the love of God.
Pepo anakwambia utafanyaje?
The devil tells you, what will you do here?
Deni lile utafanyaje?
That debt, how will you pay back?
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ni shaka na pendo la Mungu.
So that is doubting the love of God.
Waona Mungu anakutakia hasara,
You feel God wishes you losses.
na Mungu ni pendo, anataka ajitukuze maishani mwako.
And God is love. He wants to glorify himself in your life.